Za usiku huu mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa. Na kaskaziwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya ukanda wote wa pwani, maeneo ya ziwa Victoria na maeneo ya ziwa Tanganyika. Na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa angalizo ya uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo yote ya ziwa Nyasa. Na kwa siku huu mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika mkoa wa Mbeya. Na pia katika maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache, wakati maeneo ya Kagera yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache, wakati maeneo ya mkoa wa Morogoro na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hususan sehemu zenye miinuko, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.